Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ruqa, kwa hakika ruqya, watamaim, na hirizi, watiwala, na limbwata, shirki, ni ushirikina. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anapoambiwa kitu hiki ni shirki, kufanya hivi ni shirki, hili jambo kaa nalo kando sana, kwa sababu ushirikina, shirki ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi zote isipokuwa dhambi ya ushirikina. Lazima unapokuwa umelifanya jambo hili kwa kutojua, pale unapojua kimbilia kufanya toba wakati ukiwa uko hai. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi hii ametuelekeza vitu vitatu. Kwanza ni ruqya. Ruqya, yale maneno yanayosemwa katika kufanyia ruqya. Ukienda kwa mtu akikufanyia ruqya, ikiwa mtu huyu anatumia Qur'an, ikiwa mtu huyu anatumia dua zinazokubalika kisheria, anafanya ruqya sheria, hii ni sawa. Lakini ukifika kwa mtu ukaanza kuona asema maneno hayaeleweki eleweki, maneno ya kijinijini, kuita majini na mizimu, huyo chukua naye tahadhari, najua anakufanyia shirki. Jambo la pili ni tamaim. Tamaim ni vitu vyenye kutundikwa. Kitu ukipewa kwamba hii kafunge kwenye kizingiti, hii kafunge kwenye gari yako, hii katie ofisini kwako, hii kaweke sijui mlangoni kwako, hiyo ni shirki. Chukua tahadhari, hata kama ni Qur'ani, hata kama ni dua, hairuhusiwi kisheria. Mtume amekatazwa kutundika kitu kwa dhana kwamba hii itanisaidia, hii itaniondolea, hii itanifanyia hivi. Hakuna hicho kitu. Kama wewe una wasiwasi na nyumba yako na duka lako, soma Qur'ani, washa basi kwenye redio, lakini sio utundike kwamba wewe umeichukua Qur'ani, umeichukua dua, umeitundika, ukiweka dhana kwamba hii ndio itakusaidia, au umepewa hirizi kamfunge mtoto, hii nenda kajifunge ndio itakusaidia, hapo utakuwa umeingizwa katika shirki. Watiwala, tiwala ni limbwata. Limbwata ni wanawake huwa wanaenda kufanya dawa kwa ajili ya kutaka waume zao wawapende. Haya ni makosa makubwa sana. Hakuna dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi ni we mwenyewe. Tumia bahati yako, tumia uke wako ili upendwe na mume wako, lakini hakuna dawa ya kupendwa. Ikiwa kwa bahati mbaya imekutokea ukaingiwa na ibilisi, ukaenda kwa mganga, ukaenda kwa mtibabu, ukaenda kwa mtu akakufanyia dawa kwamba mume wako akupende, basi omba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa uko hai. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ushirikina, na Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kuijua haki tuifuate na batil tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.